Mshahara na gari, apige kelele kutoka bunge, apige kelele asubuhi saa 8 jioni, kesho kutwa tuendelee. Lakini mambo ya barabara ndio tulifanya nini, na mambo ya kuharibu mali ya watu. Si Raila atengenezee ofisi pale bunge? Atengenezee ofisi hapo, aende aseme hii ni mbaya, hii hapana, rekebisha hapa, ile mbaya turekebishe, ile ya fitina tunamwambia hiyo ni fitina, ile tulikataa ni hii ya kwenda maandamano na kuharibu mali ya watu, hiyo tulisema hapana. Lakini hiyo ofisi tumemtengenezea, wakikubali apate ofisi aendelee. Sisi hatuna maneno na mtu yeyote. Mambo ya damu ya Kamomu na Thushi na hiyo ingine iko kwa mpangilio. Mambo ya zile barabara ambaye zilisimama, ambaye mumesema pia ziko kwa mpangilio. Rais hapo wiki mwezi mmoja umepita, ametembea Uchina, ametembea wapi kupanga panga maneno, na si mbaya. Sitaki niseme ile inakuja hii, watu wasitangaze hii ikwame. Wacha tunapanga hii maneno itafunguka, na hivi karibuni mtaona hii mabarabara yetu na nini inaendelea. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Tumekuja hapa mambo ya kanisa, na mimi nakubaliana na nyinyi, ni mzuri mpate shamba lenu mjenge prayer center, na rais amenituma nisaidie nyinyi na amenipatia mchango, na mimi pia nimekuja na mchango. Sasa ile tutasaidia nyinyi, mtafute shamba. Ikiwa tayari mtuite tukuje tuchange pesa ya kujenga. Mtatuita? Tutachanga pamoja na nyinyi? Nĩ mũgũtwĩta? Nĩguo mũthĩ tugerie kĩrĩa tũkũngania mũgũre mũgũnda, nĩguo mũcore kĩnyũmba kĩega kĩnene gĩa Kristo na mũthondeke handũ ha kũrũgarũgagĩra na ha kũhũra ndarama. Haha nĩ twaina wega mũno, twaigua mwĩrĩ wagira. Inyuĩ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra mũrĩ andũ aitũ na tũtingĩmũrekereria. Hapana, hii safari mimi nitatembea na nyinyi, rais atatembea na nyinyi. Tununue shamba mpaka tujenge prayer center. Tumekubaliana? Wangapi wanasema twende hiyo barabara tujenge, tununue shamba tujenge? Kwa hivyo sisi tuko hapo. Huyu Mundigi, asante kwa kumchagua. Hii mtu alikuwa chini sana. Si umeona vile ameng'ara sasa? Si umeona vile ako smart? Na si anateta mzuri? Asante sana kwa kumpigia kura. Na huyu Double N. Huyu women rep wetu anafanya kazi nzuri, tunasaidiana. Pia huyu engineer kutoka Mbeere South. Na mimi engineer nitakuja huko, tumekubaliana. Tukuje tusukume maendeleo. Asanteni sana watu ya Mbeere South kumchagua. Huyu kijana Mkunji, watu ya Manyatta, asante sana. Ni kijana ako na akili na ako na maono, ameangalia mbele. In fact, wale viongozi mlitupatia Embu, tunasema asante. Mlituchagulia viongozi wazuri, wako na mpangilio, wako na maono na tunafurahia. Nikimalizia tu niseme, kwa sababu tunataka muende nyumbani mapema na sisi tuweze kukimbia Nairobi, niseme ya kwamba hii mambo ya uchumi msikuwe na wasiwasi. Ni vile tulikuta Kenya iko hali mahututi. Tulikuta Kenya mgonjwa wetu anaitwa economy. Tulikuta amelazwa hospitali ICU akiwa hali mahututi. Na huwezi toka ICU siku hiyo na uende nyumbani. Lazima upitie HDU, utoke HDU uende kwa ward. Ukae ward alafu uende nyumbani ukunywe madawa ukiwa nyumbani. Sasa hii tumesukuma kutoka ICU tukapeleka HDU. Tumetoa HDU sasa iko ward. Na si mbaya, mgonjwa ameanza kutembea, ameanza kunona, ameanza kuongea, inaenda mzuri. Na hivi karibuni ataenda nyumbani. Hii uchumi tumeikalia na itakuwa sawa sawa. Walimu katika historia ya Kenya tumeandika 56,000 in one year. Mambo ya fertilizer tulikuta ikiwa 7,000, sasa ni 2,500. Unga tulikuta ikiwa 230, sasa ni 135. Na wanasema ati hatujabadilisha. Si unga ilikuwa 230 tukiingia? Si imeteremka? Mambo tunajaribu na tunang'ang'ana na rais halali tunamsaidia na mambo itakuwa sawa. Ni vile tulikuta madeni chungu nzima. Tukakuta deni ya 9.6 trillion. Tulikuta wamama hao wazee ile pesa yao marupurupu ya 2,000 kila mwezi, miezi 10 hawajalipwa, tumewalipa. Siku hizi hawachelewi, kila mwisho ya mwezi tunawapatia pesa yao. So pole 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 pole, na hii uchumi tutairudisha kwa barabara vizuri, Na tutakuja kufurahia. Nitwaiguithania andũ aitũ a Korino eh? Na mambo.